Elizabeth Casidi alizaliwa Mei 31 mwaka 2011 mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Mwanafunzi huyu wa gredi ya 6 katika shule ya Kitale anaupenda sana mchezo wa sataranji maarufu kama chess.
I started chess in the year 2018, which I saw my father and uncle playing chess.
Ameshiriki mashindano kadhaa kianzia kitaifa, ya Afrika na ya dunia.
I started with the nationals, which was held in Kenya under 12, under 10 girls, and I emerged first position. I qualified to go to the Africa in Accra, Ghana in the year 2021 in the All-African Games. I emerged second position, which I did not qualify to the World Youth Chess Championship, which was held in Greece. I went back and played in the nationals again and emerged first position. I went and represented Kenya, Africa in the African Youth Chess Championship, which was held in Nairobi, Kenya, and I emerged first position in the year 2021.
Which year? Nyota huyu mwenye umri wa miaka 11 aliwakilisha Kenya na Afrika katika mashindano ya ulimwengu ya chipukizi yaliyofanyika Panama mwaka 2022.
In the event, I finished with 5.5, which I emerged fourth position.
Mwaka huu 2023 anapania makuu.
The tournaments that I'm expecting this year is the regionals qualifiers and the nationals. If I qualify and proceed from the nationals, I'll be able to go to Georgia, which I'll represent Kenya in the African Youth Chess Championship.
Liza anakiri kwamba babake Peter Maina ndiye amekuwa chachu ya mafanikio yake.
Sababu kubwa ya mimi kumtafutia vitabu ni kwa vile katika hii maeneo kupata coaches wa chess inakuwa vigumu. So maybe watu wakiweza jitokeza na kukuja mashinani at least ku train chess inaweza kuwa muhimu sana. So katika mashinani chess haijajulikana sana.
Mamake pia ambaye ni mwimbaji Susan Maina amekuwa msaada mkubwa kwake.
I made it through, but I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. Kwa wazazi wenzangu, naweza wahimiza tu tusiwakazie sana watoto, kwa sababu tunaweza kuwa tunawafungia baraka zao. Pengine hiyo ndio njia ambayo Mungu alikuwa ametaka awe akifanya chess anaweza fanya, ama afanye mchezo mwingine ule anaweza enda mbali.
Mei 31 mwaka 2023, Elizabeth Casidi atakuwa anahitimu umri wa miaka 12. Katika miaka mitano inayokuja, anadhamiria kuwa mmoja kati ya wachezaji wakubwa kabisa, si Kenya tu, barani Afrika na hata ulimwengu mzima katika mchezo wa sataranji maarufu kama chess. Yaani anataka kuwa kama huyu malkia katika chess.
My dream in chess is to be the best woman in the world and to go and represent Kenya in the Olympics.